Mwaka jana wengine kupata taarifa mwezi wa kwanza tarehe 10, wengine hadi 15. Mwaka huu baada ya kutoka zile taarifa mapema, nikaona ni vizuri tuanze kujikumbusha, tuanze kujiweka sawa wananchi. Ili na mimi sio kwamba napendaga mkuu wa wilaya pale, na mimi ananiambia diwani, watoto wako hawajaenda shuleni. Ili pale kwenye begi lile nina majina ya watoto wa mwaka jana. Ngoja ungemana wa Paulo kama sijakosea.
Paulo huyu.
Nyasi.
Ah, huyu hamna.
Nina mtoto mmoja pale ni Waidege. Aha. Hata mule. Sasa nikafanya nini mwenzenu? Nikaona nifanye hivi. Nikaenda pale halmashauri kwa DMO, Afisa Elimu Sekondari wilaya, nikaomba anipe takwimu ya watoto wote waliofaulu kata Lupalilo katika shule zote, na aniambie hawa watoto wanaenda shule gani. Kama taarifa haijaja, tunampigia simu mkuu wa sekondari husika ili atupe vitu ambavyo mtoto anatakiwa ajiandae mapema. Kwa hiyo mpaka sasa pale kama kuna mzazi hajajua mtoto wake ataenda wapi, basi mimi nina majina pale kata nzima, watoto wote wanakoenda nina majina yapo pale. Kwa hiyo ninaomba kama unaona mtoto wako mpaka leo huna taarifa anaenda wapi, ni afadhali ukasema hata hapa panaweza nikaisoma jina nikakwambia anaenda mahala fulani, ila lile karatasi kwa sababu nilitoa kopi moja moja, sikuweza kutoa nyingi za kutosha, lakini tayari nina majina hayo yote. Kwa hiyo nitaomba mtamtumia mtendaji wa kijiji. Kama kuna mtu bado hajapata taarifa mtoto wake, mtendaji wa kijiji atanijulisha huyo mtoto namwangalia anaenda wapi na waleteni taarifa. Kikubwa ninawaomba sana, kuanzia tarehe 9 shule zinaanza kufungua na wametoa siku 7 za hiari watoto waende shule. Zaidi ya hapo ndio lile linalokujaga sasa. Mimi napata barua, diwani, mtoto wako fulani na kutoka fulani hawajaenda shule. Na mimi wakiniambia hivyo wanasema kwa kutofanya hili ni kwamba tayari mmeshindwa kufanya kazi. Sasa na sisi kama mzazi tunajua yuko pale, tunashinda naye siku zote. Kwa nini tunyamaze?